Our Bishop, our Excellencies, washirika wote wa kanisa, Mungu ni mwema na kila wakati. Naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central huko Nairobi County. Embakasi Central ni kule Kayole. Wacha niseme Bishop, leo tumebarikiwa na kama vile umehubiri, sisi na watu wenye wamesimama na Wamunyoro ni watu washaamua uoga hawanunui. Uoga hatununui, yoyote ita happen, wacha ifanyike, lakini tutasimama na Wamunyoro na tusimame na raia. Ama namna gani? Najua tunaenda kuongea pale nje, lakini wakili Ndegwa Njiru, wakati unasikia umbwa inabweka, you don't go for the dog, you go for the owner. Usifikirie ati Cherargei anaenda kuongea hivyo ati ni yeye anasema. Sio Cherargei, ni Ruto amemtuma. So wakati unaenda kujibu, wachana na hiyo umbwa zake. Deal na yeye. Tukideal na yeye tutaweza kwenda mbele. Yes? Najua it's very shameful when the President of the Republic of Kenya meets his kinsmen, hiyo anaiita unity. Wakati sisi tunapatana, hiyo inakuwa ni ukabila. Kwani huyu president anatuona wajinga aje? Hawa wabunge wa Mount Kenya wene wanafuata Ruto, yani wao wanafikiria, kwa sababu wakati wewe unatusiwa, wakati anatusi kiongozi wetu, watu wa Mwea wako hapo ndani ama hawako? Na mbunge wa ana join kutusi nani? I think hii watu ya Mount Kenya hawa viongozi, wakati ukifika, wakati tunatafuta kura na wakati tunachagua, mimi nawaomba watu wa Mount Kenya, tafadhali tuweke viongozi wenye wataweka interest ya mwananchi mbele, ama namna gani? Ni sawa. Ameenda amepatana na huyu Gideon, nasikia wanataka kucreate viti hapo, ati ndio Gideon na watu wengine wapate viti waanze kukula mshahara. Mimi nataka kumwambia Bwana President, our Kenyans are suffering. Our wage bill iko juu, mpaka pesa ya kukula, pesa na pesa zote mmeiba. Hii maneno ya kwenda kucreate viti ati ndio ucreatie watu wengine, na wakati tulikuwa tuna campaign ulikuwa unatuambia ati hakuna mtu anatengenezewa kiti, ama haikuwa hivyo? Mimi nataka niseme sisi kama wabunge, mimi wakileta hiyo maneno ya kucreate hizo viti, sijui za deputy prime minister, sijui za nini, I will not support because Kenyans are really suffering. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema, tutaongea hapo nje.
Sasa naomba niwaitie mama yetu Honorable Jane Kihara awasalimie. Mshangilieni tafadhali. Karibu sana hapa Kirinyaga County.
Asante sana Gacheri. Bishop na clergy wote, our leaders, excellencies, na watu wa Mwea, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ndio Jane Kihara wa long term. Mimi nimekuwa huko for the longest. Tulikuwa na His Excellency Kalonzo Musyoka bunge, tulikuwa na Her Excellency Martha Karua. Muturi alikuwa my speaker. Riggy G is my family. And of course, Wamalwa, I was with your brother. My deputy party leader nimekuona. Wabunge wote, Bwana asifiwe. Mimi sitaongea sana. Nitawaomba tu mchele. Si hapa ndio mchele inatoka. Unajua mimi nikiongea siasa wananishika. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea siasa hapa. Although my council, senior counsel, His Excellency Kalonzo Musyoka ako hapa. Vile tunasema Kenya imeenda vibaya, na kwa sababu tunataka kusikiza hawa viongozi, wacha nisiongee mambo mengi, niseme tunawafuata, tunawasikiza na tunawaombea. Si ni hivyo? Nisalimiane Rift Valley. Mukuhe kamucere. God bless you.
Asante sana. Sasa naomba niwaitie rafiki yangu sana, kazini yetu huyu.